Tunaelekea, naambiwa zimebaki dakika chache. Naomba tuwe mwe na shamra shamra, lakini msikatize katize sana ili tusonge mbele. Hamasa oye! Mgeni rasmi, naibu katibu mkuu wa CCM Bara Comrade John Mongella, mwenyekiti wetu wa CCM mkoa wa Dar es Salaam Abbas Mtemvu, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi, waneki wote mlioko hapa wakiongozwa na mneki wa mkoa wa Dar es Salaam, makatibu wakuu wa jumuiya Jokate Mwegelo, katibu mkuu wa Umoja wa Vijana Ally Hapi, katibu mkuu wa wazazi, viongozi wote ambao mmetambulishwa katika mkutano huu, itoshe tu kusema itifaki imezingatiwa. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, leo ni siku ambayo tumekuja kutambulishwa. Mnatufahamu, lakini tumekuja kutambulishwa kwa upekee kwa kuteuliwa kwa nafasi mpya tulizoshika. Nafasi za chama, mimi kama katibu mwenezi na wenzangu ambao wametambulishwa Umoja wa Vijana, wazazi, lakini tunaye naibu katibu mkuu bara. Kwa hiyo tuko hapa. La kwanza niwaambie, mimi Amos Makalla nimerudi nyumbani. Nimerudi. Mna mashaka juu ya hilo? Mna mashaka na historia yangu? Kwa hiyo nimerudi nyumbani, na mara nyingi nilikuwa nawaeleza mimi nimetokana na CCM, sijapitia CCM. Nimetokana na CCM, sijapitia, na leo mnaamini nimerudi nyumbani nilikotoka. Haya. Kwa hiyo nimshukuru sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan kwa imani kubwa aliyoonyesha kwangu na kunipa nafasi hii ya kuwa katibu wa uenezi, itikadi na mafunzo ya Chama cha Mapinduzi. Nimekulia katika chama hiki, lakini kikubwa nimefanya kazi katika sekretarieti nikiwa mweka hazina wa CCM, na sasa narudi kwa nafasi nyingine kwenye sekretarieti ile ile nikiwa katibu mwenezi. Kwa hiyo ndio maana nasema nimerudi nyumbani. Kwa hiyo nataka niseme leo asubuhi kabla sijaja hapa nimepokea mikoba kutoka kwa mdogo wangu Makonda, katibu mwenezi ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Amenikabidhi ofisi, watumishi wa idara yake, na kabrasha alilonikabidhi hili hapa limejaa majukumu yote, kazi alizozifanya. Tunamshukuru kwa mchango wake aliofanya katika chama chetu na tunamtakia kila laheri katika nafasi aliyoipata ya ukuu wa mkoa. Sisi tutaendelea kumpa ushirikiano wa chama katika kazi zake, lakini pia ameingia katika rekodi za makatibu wenezi ambao wamekifanyia kazi Chama cha Mapinduzi. Tunaheshimu mchango wake Na mimi nitaanzia pale alipoishia kukisukuma, kukieneza chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo ninaposema nimerudi nyumbani, naelewa majukumu ya katibu wa uenezi, itikadi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi. Maana nasoma mitandaoni baadhi wananikumbusha majukumu, naambia nayaelewa, yako katika katiba ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 107 kifungu cha pili A mpaka F yanaeleza majukumu ya katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Leo tuko hapa, mnatupokea. Sekretarieti yetu imeundwa. Tunaye katibu mkuu Dr. Emmanuel Nchimbi, tunaye naibu katibu mkuu mpya, na mimi nikaongezewa pale. Tumemkuta na Gavu api kaongezewa, wapo naibu wa kutoka Zanzibar, yuko anahusika na mambo ya nje, yuko Joketi. Nataka niwahakikishie timu imekamilika. Na uzuri wa sekretarieti hii tunajuana. Bosi wetu tunamheshimu kwa sababu yeye ametuongoza, ametutengeneza. Nilisema juzi, ingekuwa kuingia jeshini namba yake inasoma ya kwanza katika sekretarieti. Na Mongella naye hajapangwa pale kwa bahati mbaya, namba yake inasomeka namba 2 kutoka kwa Nchimbi. Na huyu Mongella ndio alikuja kusimamia uchaguzi wangu wakati nagombea uwenyekiti wa vijana kata ya Kawe. Namba inayofuata pia kwa Mongella na mimi nimo. Gavu kakiri mwenyewe kwamba na yeye nilipotoka akaingia. Unaona anavyotupanga mwenyekiti, na hawa wadogo zetu wapo, wako nyuma yetu. Kwa hiyo tunataka kuhakikishia tutafanya kazi kubwa iliyokusudiwa na chama chetu kwa weledi mkubwa na kwa uzoefu mkubwa tulionao kuhakikisha chama chetu kinapata ushindi mkubwa. Nataka niwakumbushe wote tumekusanyika hapa, harakati za vyama vyovyote vya siasa, lengo la chama chetu, lengo la kwanza ni kushika dola. Kushika dola. Na kama lengo ni kushika dola, maana yake ni kuunda pia serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa maana hiyo nataka niseme kama hilo ndio lengo la chama cha siasa kushika dola, maana yake dola hiyo inaanza na uchaguzi wa serikali za mitaa. Na ukitaka ushinde vizuri uchaguzi mkuu, lazima upate ushindi mkubwa kwenye serikali za mitaa. Hilo halina mashaka kwa Chama cha Mapinduzi. Na kwa safu hii ya kuja kuongeza chachu, nataka niwahakikishie kazi yetu sasa ya secretariat tukiongozwa na katibu mkuu, tunarudi kwa wanachama wetu na wananchi wa kawaida chini. Tunataka kuja kwa wananchi na wana CCM chini. Na hayo ndo maandalizi. Mkituona huko, tutalala huko, tutapiga kambi, lazima kieleweke. Msingi wa chama chetu unaanzia chini kwa mabalozi, wajumbe wa mashina, kwenye tawi, Kwenye kata, sisi huku juu ni viongozi, ukienda mkoani kuna viongozi, ukienda wilayani kuna viongozi. Tunarudi kwenye msingi wa chama chetu huko chini kuandaa kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa na ushindi wa uchaguzi mkuu mwakani. Kwa hiyo hatuna kazi kubwa sana. Tunakuja kufanya maandalizi, tunakuja kuandaa umma, kuhamasisha wanachama wetu, wananchi wetu, wapenzi wa CCM huko mliko, ili tukichague chama chetu katika uchaguzi wa serikali za mitaa, na lazima tupate ushindi na uchaguzi mkuu mwakani. Nayo kwa mwakani fomu ni moja, maana yake Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, uchaguzi ni kura, uchaguzi ni namba. Bila kuwa na wanachama na wapenzi wa chama walioandaliwa, huwezi kushinda uchaguzi. Na ndio maana tunataka kuja huko tushinde kwa kishindo. Lakini lingine, maandalizi hayo, hamasa tutakayoifanya huko, lakini pia kuja kueneza mazuri yaliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Rais Samia amefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo haitakuwa na kazi kwetu kusema sana, kila Mtanzania anajua kazi aliyofanya Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini kuna watu wanaona kama kuna kitu labda haoni, tutamwonyesha barabara ile pale, taa zile pale, maji yale pale, kituo cha afya kile pale. Tutawaonyesha ili waweze kuamini kwamba Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi kubwa. Niwaombe wana CCM wa ngazi zote, pokeeni majukumu haya ya chama chenu ili tuweze kufanikisha uchaguzi. Kila mmoja wetu kwa nafasi yake anayo nafasi ya kukisaidia Chama cha Mapinduzi katika kupata ushindi. Ushirikiano, umoja, mshikamano ndio siri ya ushindi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kikubwa, nimekaa hapa Dar es Salaam. Kwanza historia yangu, nimezaliwa hapa Ocean Road. Vijana wa Ocean Road. Nimekulia Kilwa Road, baba polisi, mama polisi. Kwa hiyo nyumbani hapa nimeanzia siasa kwenye tawi Kawe, kata Kawe, jimbo la Kawe. Mwenyekiti wangu Songoro yuko hapa. Mwenyekiti wa sasa hivi wa CCM Kinondoni alikuwa Magomeni, tunajuana. Kwa hiyo nilikaa hapa Dar es Salaam vizuri na vijana wa bodaboda, mamalishe na wenzetu wa machinga. Ushauri wangu, vijana wameeleza vizuri, niwaombe makundi haya yote tuendelee kuyakumbatia, tufanye nayo kazi. Yote hawa. Kwa mfano Dar es Salaam nilipotoka kulikuwa na makundi mawili ya bodaboda, kuna shirikisho na wale wengine. Mimi nikaambia vyama vyenu kule, lakini hapa tufanye kazi mpate riziki. Ningeshauri serikali ya wilaya, mkoa, muwakumbatie vijana hawa wote kwa pamoja, mfanye nao kazi kwa pamoja. Hata Mwanza watanipokea kesho, nako wana furaha kwa sababu kulikuwa na makundi ya machinga ya vyama tofauti, lakini wote kwa pamoja tunafanya kazi. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kuyakumbatia makundi haya. CCM ibaki kuwa chama cha kimbilio cha wananchi wa Tanzania. Tuwasikilize kero zao. Chama cha Mapinduzi kisiache wajibu kwa serikali tu, hata sisi. Nilipokuwepo hapa nilikuwa namuona Mzee Mtemvu anawasikiliza watu kila ngazi. Tusikilize, tusiachie serikali tu, tuwasikilize kwa sababu wanaamini Chama cha Mapinduzi kiko madarakani, wanaamini Chama cha Mapinduzi ndio kimbilio cha wananchi wa Tanzania. Tusiache wajibu huo, tuendelee kuufanya kwa nguvu zetu zote. Wakati namalizia niseme, mwenyekiti wetu na rais wetu Ameenzi, anatekeleza 4R. 4R. Amesema hapi. Mimi kama katibu mwenezi nawaalika tufanye siasa za kistaarabu. Tuko tayari kufanya siasa kwa kistaarabu. Tuko tayari kujibu kwa hoja. Tumejiandaa vya kutosha. Na katika eneo hili muamini mnaye katibu mwenezi, wala msiwe na wasiwasi. Niko tayari kwa mdahalo wa aina yoyote, kwa kujibu hoja, kukihami Chama cha Mapinduzi bila mashaka yoyote. Nataka kuambia upele umepata mkunaji. Upele umepata. Niko tayari kwa ajili ya kufanya siasa za ustaarabu, siasa za maridhiano, kueneza mazuri, tushindane kwa hoja, sio kwa vioja, kwa hoja. Mimi niko tayari, ila kwa vioja sipo. Nitakuwa kwa hoja. Hoja hii tumefanya hivi, hoja hii tumefanya hivi. Niko tayari katika hilo. Ndugu zangu, tunaye mgeni rasmi, Naibu Katibu Mkuu John Mongella. Kabla watu hawajataka kwenda kusali, nimeminya kidogo dakika zangu ili nimpe yeye ambaye ndo mgeni rasmi. Nimefurahi sana kuwaona wote wazee wangu, nimewaona ambao tulifanya kazi vizuri, nimeona viongozi wote tuliofanya kazi katika mkoa wa Dar es Salaam, madisi wote, mamea, na waahidi ushirikiano wa kutosha katika nafasi ya ukatibu mwenezi, wote kwa pamoja tukijenge chama chetu. Asanteni sana.